Hello, mambo vipi? Naitwa Navigator Chinduli. Leo bwana, niko zangu mitaa ya mjini huku Posta, tena tunaendelea na series ya Posta. Ambapo leo nataka nikupitishe katika mitaa ambayo ya Wahindi, India in Dar es Salaam. Tunaweza tukasema hii hapa ni mitaa ambayo ni inakaliwa na Wahindi wengi sana katika jiji la Dar es Salaam. Hii hapa ni mitaa ile ambayo ni Hindu Mandals, na maeneo mengine kama hayo. Katika mitaa hii hapo utakutana na temples nyingi za kuabudia hao Wahindi, ibada zao, lakini pia utakutana na shule, utakutana na hospitali na vitu vingine kama hivyo. So kama wewe ni mgeni hapa, kama kawaida usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Leo niko zangu pande hizi hapa za India in Dar es Salaam. Yeah, hizi Little Mumbai tunaweza tukasema, ama Little Delhi, ama tunaita wapi pale Ahmedabad na maeneo mengine kama haya. So niambie wewe kama unajua maeneo haya hapa ya India ndani ya Dar es Salaam, na unajua kwa story gani. Nimetokea huku ambako huku barabara inaenda kuungana kabisa na Azikiwe. So wenzetu unaweza ukaona kwa upande huu huku barabara inaenda kuungana na mitaa ya Azikiwe na Exim Tower, unaweza ukaona na mambo mengine kama hayo. So unaweza uka comment, uka share live, uka share. Yeah, leo niko zangu mitaa ya India ndani ya Dar es Salaam. Naona comment zenu wote, tuendelee kusupport harakati kwa kucomment, kulike, kushare, lakini pia kutoa maoni mengine mengi ambayo nahisi yatajenga kwa namna moja ama nyingine. Wewe niambie tu sehemu gani ungependa tuweze kufika, basi na mimi nitafika bila shida yoyote. So nikikwambia hii ni India ndani ya Dar es Salaam, wewe unaelewa. Unaweza ukaona hizi temple, kwa mfano kama hii hapa, unaweza ukaona hii ni temple na hii hapa ni temple kubwa kabisa katika huu mtaa ya ambapo wanafanya ibada zao. Jamii ya Wahindi ni miongoni mwa jamii ambazo zinapatikana, tunaweza kusema ni minority katika Tanzania, ambapo Tanzania kuna Christians, Muslims na Hindu minority. So unaweza ukaona ni jamii ambayo inatambulika katika nchi ya Tanzania, jamii ya Wahindi. Na huu hapa ndio mtaa wao, wametamalaki. Wapo maeneo mengi, lakini katika mtaa huu hapa wametamalaki zaidi. So unaijua mitaa hii, unaweza ukaniandikia hapo chini ya Shri. Unaweza ukaona pale pameandikwa Bapsi Shri Swaminarayan. Yeah. So ndio vitu kama hivyo. Lakini hii imepakana na shule ya sekondari Kisutu. Ya, shule ya sekondari Kisutu. So ukifika shule ya sekondari Kisutu utakuwa umefika katika huu mtaa wa Wahindu. Ya, unaweza ukaona. Ya, utakuwa umefika. So unaweza ukaona hii hapa ni temple. Yep. Hii hapa ni miongoni mwa temple ambazo unaweza ukafika ukafanya ibada na mambo mengine kama hayo, ibada zao wenyewe Wahindi. Ya, hii hapa unaweza ukaona. Lakini pia kuna upande huu huku na ile hapo jengo kubwa ambalo unaliona hapo pia ni temple. Yeah. So kama unajua mitaa hii hapa, drop hapo chini comment. Ushawahi kuishi huku au ilikuwaje? Au unafanya kazi katika mitaa hii hapa ambayo bado ipo katikati ya mji ama katikati ya jiji la Dar es Salaam, basi sisi tungependa kujua zaidi hali inakuwaje. Lakini hizi hapa ni restaurant ambazo unaweza ukafika hapa upande wangu huu huku kuna restaurant unaweza ukafika ukapata testi ya vyakula vya Kihindi hapa. Yeah, so full of spice unaweza ukazipata hapa. Yeah. Pia vegetarians na mambo mengine kama haya. Yeah. So leo tuzunguke katika maeneo haya hapa ya India India ndani ya Dar es Salaam. Huu mtaa unaitwa Pramukh Swami Street. Yeah, unaweza ukaona hapa ndio roundabout yake hiyo hapo. So ni sehemu fulani hivi ambayo ni unyama sana. Yeah. Kwa hiyo ile ndio mitaa ambayo Wahindi wametamalaki. Yeah, so unaweza ukaona kuendelea huku. Yep. So tuendelee. Tuendelee. Lakini pia unaweza ukaniandikia hapo chini au mitaa gani mingine unadhani ina Wahindi wengi sana katika jiji la Dar es Salaam. Leo nimekupitisha hapo katika viunga hivyo hapo vya Uhindini Mumbai, ya Mumbai ya Tanzania ama Mumbai ya Dar es Salaam. Lakini ningependa kusikia kutoka kwako, unadhani ni mitaa gani mingine ambayo ina Wahindi wengi sana? Yeah. Lakini hatuwezi kuishia hapo, tuendelee mbele kuangalia maendeleo ambayo yanaendelea kufanyika katika jiji letu la Dar es Salaam, ambapo sasa nimekuja kutokea katika barabara ya Bibi Titi Muhammad, na nataka leo tupitie City Mall. Tuangalie mambo gani yanapatikana City Mall, lakini pia tupite Lumumba. Pia tuangalie mambo gani yanapatikana Lumumba. So baki nami hii series ya leo. Tutaunganisha kutokea Uhindini kule mpaka Lumumba. Yeah. Tutaunganisha kutokea Uhindini mpaka Lumumba. So ngoja tuvuke hapa tuweze kuona. So kama unavyoweza kuona ujenzi wa mradi wa mwendokasi bado umeshika hatamu kama unavyoweza kuona. Hapa ni maeneo ya CBE, DIT. Yeah. Unaweza ukaona sasa hivi kinachofanywa ni kuweka alama za usalama. Kama unavyoweza kuona hapa nawekwa hizi tunaita mistari inachorwa ya kutenganisha barabara, lakini pia zebra, alama za kuvukia hizo zinawekwa. So swala la usalama katika barabara hii ya mwendokasi limezingatiwa kwa kiasi kingi sana. Lakini hapa pembeni kwangu kulia ni chuo cha CBE. Kama ulisoma hapa pia unaweza ukadrop hapo comment yako chini. Mimi leo na hii ni randomly. Tumeanzia na Uhindini, mahususi ilikuwa kwa ajili ya Uhindini, lakini Uhindini ni sehemu ndogo sana. So tutaendelea tu na kuonesha mambo mengine ambayo tulikuwa hatujawahi kuoneshana. Hapa kulia kwangu ni CBE. Hiki kikiwa ni kipindi cha supplementary, watu wanakuja kusapua. Septemba hii. Wakati tuko chuo tulikuwa tunaita September Conference, mkutano mkubwa sana wa wanachuo ambao wameshindwa katika mtihani wa kwanza, wanapata nafasi ya pili ya kuja kufanya mtihani wa marudio ambao ni supplementary ili waweze kujikwamua. Kwa hiyo tukawa inaitwa September Conference. So wanachuo sasa hivi wapo hapo wanakuja kujitetea. Isije kuwakuta carry over. Ya, kwa hiyo unaweza ukaona. Ya, lakini hapa kushoto kwangu kama unavyoweza kuona ni DIT. Ni jengo moja hapo la DIT. Hilo hapo kushoto unaloliona ndefu ni DIT, Dar es Salaam Institute of Technology. Lakini pia kulia hapa ni taasisi ya utumishi wa umma makao makuu, chuo chake kipo mjini Posta. So let's go tuweze kuona ni mambo gani ambayo yanapatikana. Yeah. Unaweza ukaona hapo ni DIT. Yeah, hiyo hapo ni DIT. Yeah.
Twenzetu hapa mbele yangu kama unavyoweza kuona hapo ni City Mall. Sehemu moja inaitwa City Mall, ni jengo ambalo linasifika sana, ni zaidi ya supermarket. Hapo utakuta vitu vingi, hata hii gadget ambayo naitumia ya Eagle Pro nilinunua hapa City Mall. Kuna duka moja lipo hapa ndo wanauza hizi gadget. So ni duka ambalo ni trusted mall in town hapa City Mall. Yeah. Hiyo hapo. Kwa hiyo kama nyinyi watu ambao mko diaspora, msikalili tu kuhusu Mlimani City. Sasa hivi tuna City Mall ambayo hii hapa inapatikana hapa pa mjini. Yeah, so ni unyama sana. Hapa nakatiza Morogoro Road, tushapita sana, unaweza ukaiona hapa. Hii ni Morogoro Road. Yeah. Kuanzia kule, so leo twenzetu upande huu. Tuone tutafika mpaka wapi. Yep. Hii ndo sura ya hapa, ndo City Mall ndani, unaweza ukaona pameandikwa kwa City Mall. Yeah. Leo bwana nilikuwa niliplani tufanye kuhusu Uhindini, lakini Uhindini pamekuwa pafupi sana, so nikaona ngoja niendelee kuwazulurisha muweze kuona mambo mengine ambayo yanapatikana katika jiji la Dar es Salaam. I think mtaenjoy. Yeah. I hope mtaenjoy. Yeah, so unaweza ukaona hili hapa, hili jengo kubwa unaloliona hapa, hili ni soko kuu la Kisutu. Yeah, kama unalijua, kama ulishawahi kufanya mitikasi hapa, basi ndio hilo hapo limebadilishwa, liko hivyo sasa hivi. Yeah, linaitwa soko kuu la Kisutu. Unaweza ukaona pale juu pameandikwa soko kuu la Kisutu. Kwa hiyo it is what it is. Yeah. Unaweza ukaliona hilo hapo. Una story yoyote unaijua kuhusiana na soko kuu la Kisutu? Niandikie hapo. Au mitaa hii kwa ujumla pia niandikie hapo. Lakini huu mtaa ambao unapita sasa hivi unaitwa Mkunguni Street. Mkunguni Street. Unaweza ukaona pale pameandikwa Mkunguni Street. Hapa hivi pameandikwa Mkunguni Street. Yep, hapa pameandikwa Mkunguni Street. So tutachukua mtaa wa Mkunguni, ambako huku umekutana na soko la Kisutu, lakini huku unaenda kukutana na Lumumba. So twende tupite huku. Huku na imani sijawahi kuwapitisha huku. Yeah. Huku na imani sijawahi kuwapitisha. Kwa hiyo leo tunaweza tukaona mambo mengine ambayo yanapatikana katika maeneo haya hapa ya mjini. Yeah. Humu ndani ni viwanja hivi hapa, huwa zinafanyika sherehe mbalimbali, mikutano humo ndani. Yeah. Vina historia kubwa sana hivyo viwanja. So let's continue. Lakini huu mtaa ambao tunauapproach sasa hivi, huu mtaa wa Lumumba ni miongoni mwa mitaa ambayo ina historia kubwa sana la taifa letu ile la Tanzania, kwa sababu harakati za ukombozi wa taifa zilikuwa zikifanywa hapa na wazee wa Kizaramo, wazee wa Pwani na wapigania uhuru wote. Walikuwa wakikutana katika viunga hivi hapa kujadili, kufanya dialogue juu ya masala mazima ya ukombozi. So eneo hili lina historia kubwa sana, hii Lumumba unayoiona. Lakini hata baada ya uhuru pia lilibaki kuwa ni eneo ambalo ni backbone of the activities, political activities eneo hili hapa. So unaweza ukaona hapa imetamalaki kijani na njano, ndio mtaa ambao unapatikana ofisi za CCM kwa mkoa wa Dar es Salaam. Zamani ilikuwa makao makuu ya tunaweza tukasema, lakini kuna ofisi kubwa za CCM hapa Lumumba na ni ofisi muhimu sana. Historia yake ni pana sana, marais wote wanazijua. Ipo kule mbele kule. Yeah, so unaweza ukaona. Hii ndio Lumumba. Na Lumumba nayo ni miongoni mwa barabara chache zilizobaki katika jiji la Dar es Salaam ambazo zina miti katikati. Kama unavyoweza kuona hapa.
Tunapita katika Kivuli Avenue. Yeah, so inaonyesha jinsi gani ilivyokuwa ni barabara muhimu sana. So share with me an interesting story about Lumumba and Dar es Salaam kwa ujumla. Kama wewe ni mkazi wa maeneo haya, unaishi au uliwahi kuishi au unafanya kazi huku, niambie unayaonaje maeneo haya kwanza tulikoanzia Uhindini mpaka hapa. Yeah, hii ni Lumumba ambayo inapita sasa hivi kama unavyoweza kuona. So ni unyama sana. Yeah. Kwa ni miongoni mwa mitaa ambayo ni muhimu sana katika historia ya jiji la Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Harakati nyingi zimefanyika hapa katika kuikomboa nchi ya Tanzania. So ni unyama sana. Lakini pia kwa wale ambao wanahitaji kwenda Nairobi, lakini kwa wale ambao wanaenda Nairobi, Mombasa, hapa pia unaweza ukapata usafiri wa kwenda huko kuanzia hapa Lumumba. Unaweza ukaona hii ni Tahmidi, safari ya Nairobi Mombasa zinaanzia hapa. So unaweza ukaona kwa ni sehemu ambayo ni very very strategic hii Lumumba. Lakini huku na huko kuna hayo majengo ambayo yanaipamba Lumumba. Yeah, this is Dar es Salaam for you. Utake nini tena? Kwa hiyo kama nilivyosema, niandikie chini unadhani ni mitaa gani ambayo inakaliwa na watu wa jamii ya Hindu zaidi, ukiacha kule mjini tulikopita. Ni mitaa gani mingine? Niandikie hapo chini ili tuende tukafanye video kwa ukubwa zaidi kuhusiana na jamii hiyo. Yeah. Kwa sababu tushafanya jamii nyingi, lakini bado jamii ya Hindu Mandali. Yeah. Ukiacha pale mjini, ni maeneo gani mengine ambayo yana watu wa design hiyo? Mimi nahitaji kusikia kutoka kwenu. Yeah. Hapa bado ni Lumumba, unaweza ukaona ni Lumumba Avenue tunaweza tukaiita hii. Unaweza ukaona mwenyewe. Lakini huu mtaa unaoingia hapa, huu unaitwa mtaa wa Mahiwa. Mahiwa huu hapa. Ukiingia huko ndani ndani Mahiwa, unaenda kutokea Mtoro, I think. Unaenda kutokea Mtoro. Yeah. So it is what it is. This is Dar es Salaam. Yeah. Kama umeimisi Dar es Salaam na harakati zake, basi ndio hii hapa. Hapa mimi napita katikati ambayo ni kwenye avenue ili nisipigwe na jua. Sababu jua la Dar wenyewe mnalijua jinsi linavyofanya uchanganyikiwe. So mimi leo napita katikati hapa walau kupunguza punguza ukali. Yeah. Huu mtaa mwingine umeingia hapa, huu unaitwa huu mtaa sio Mchikichi. Huu unaitwa Mchikichi. Ukiingia huko ni mitaa ambayo ina chaos sana. Siwezi kuingia huko, kichwa kinaweza kikakuuma huko ukiingia. Hiyo ndo Kariakoo yenyewe. So siwezi kuingia kwa leo. Until next time. Zipo video nilifanya kuhusiana na inside Kariakoo market ambazo I say kichwa kinauma ukiingia huko, kichwa kinauma sababu ni kila mtu anaongea lake. Yeah. Yeah, so hapa upande wangu wa kulia hapa ni TARURA Dar es Salaam, kanda ya Dar es Salaam TARURA wako hapa. So kama wewe una miradi yenu, mna miradi yenu labda mtaani kwenu mnataka kuweka barabara muitengeneze, inawalazimu mufike hapa muje kuchukua vibali na kupewa utaratibu. Lakini hii hapa pangu kulia hapa ni shule ya msingi Lumumba. Ya shule ya msingi Lumumba, ambapo watu wengi wamesoma hapa, watoto wa mjini. Kama ulisoma hapa shule ya msingi Lumumba, andika hapo chini. Ya huku TARURA unaweza ukaona. So unyama sana. Ya hiyo ndo Dar es Salaam wako. Na hivi ndivyo ambavyo kila siku inaenda. Hivi ndivyo kila siku tunavyoishi katika jiji letu la Dar es Salaam. Yeah. So kama unavyoweza kuona Lumumba huku inaendelea mpaka kule mbele kabisa. So mimi sitaenda kule. Nitavuka huku, ukienda huku Mnazi Mmoja baridi, ukienda upande huku ni Mnazi Mmoja baridi. Lakini mimi nitaenda huku barabara ya Uhuru. Ngoja tuingie huku barabara ya Uhuru. Unaweza ukaona hapo foreigners wakiwa wamekuja kwenye summer. Yeah, so ngoja niingie upande huu huku wa barabara ya Uhuru. Yeah. Nikuoneshe mambo yanapatikana huku Uhuru. Ukinyoosha hivi chini ni Mnazi Mmoja baridi. Yeah. So tuchukue barabara hii hapa mpaka Kariakoo Msimbazi. Yeah, mataa. Kama nilivyowaambia msiogope kuja na dola. Bureau de change ziko nyingi sana. Unaweza ukaona kama hapa dola inauzwa kwa 2470 na inanunuliwa kwa 2500. So selling inauzwa kwa 2500 inanunuliwa kwa 2400. Yeah, so it is good. Yeah. Kwa hiyo njooni na madolari tutumie. Yeah, tutumie. Fedha za kigeni tunazihitaji sana ili kuweza kujenga uchumi wetu. Yeah. Natamani sana kusikia kutoka kwako, ungetamani video za aina gani ziweze kutamalaki zaidi, au tuendelee na hizi hizi za tour ya mtaa huu na ule. Andika hapo chini. Yeah, mimi nitasoma comment yako bila shida yoyote ile na nitaifanyia kazi. Sio kusoma tu, na kuifanyia kazi. Lakini pia niandikie kwamba unatazama kutokea wapi. Niandikie unatazama kutokea hapa. Huu ni mgodi wa Azam. Huku mjini ni mgodi wa Azam TV. Unaweza ukafika ukanunua vingamuzi na huduma zingine kama hii. Hii sasa ndo Kariakoo sasa, mnaweza mkahisi ninachokihisi mimi. Oh, ni kila sehemu kama vile uko Karachi Pakistan ama Delhi. Yeah. Na unaweza ukaanza kuhisi foleni hiyo. Hiyo ni maana yake kwamba umeingia katika center of gravity Kariakoo. Yeah. So it is what it is. Let's continue. Nataka nikupeleke mpaka mataa tu ya Msimbazi. Yeah, alafu nikuache hapo. So kwa yoyote ambayo umeyaona andika hapo chini. Nikiwa sasa hivi naimaliza mitaa ya Uhuru, barabara ya Uhuru hii. Yeah. Kama unajua pia mitaa hii hapa, andika hapo chini ili tuweze kupata uzoefu tofauti tofauti. Hali ilikuwaje miaka ya nyuma? Kabla mambo hayajawa hivi, hizi nyumba unaziona hapo zilikuwaje? Lakini kuna video nyingi nawaambia kwamba miji yote ya pwani inafanana. Tuseme Tanzania sio pwani tu, yani miji mingi ya Tanzania majengo yake yanafanana. Unaona haya majengo, ukienda Morogoro yako hivyo hivyo, ukienda Mtwara yako hivyo hivyo, ukienda Lindi yapo hivi hivi, ukienda Tanga yapo hivi hivi, Zanzibar yapo hivi hivi. Wapi kwingine nimeyaona, Dodoma yapo, Singida yapo, Iringa yapo, hivi hivi. Hiyo ndio mikoa ambayo nimetembea nimeyaona. So sababu mimi naweza nikasema kwamba ni kwa sababu ya architecture ya watu wa Asia ambao walikuja, watu wa Persian, Hindi na Waarabu ndio walituachia hii sura ya miji yetu kama hiyo hapo. Kwa hiyo unaweza ukaona. Kuthibitisha hilo, unaweza ukatembelea video zangu za chini ambazo nimetembelea hiyo mikoa, utaona hapo majengo kama haya haya. Yeah. Majengo kama hayo hayo yanafanana hivyo hivyo. So this is Kariakoo for you. Hiyo ndo Kariakoo unaweza ukaona. Yeah. Lakini pia Kwa wale ambao wanaona shida kuja Kariakoo na wanahitaji kununua vitu mbalimbali kupitia Kariakoo, basi tuwasiliane. Mimi Kariakoo nitakufanyia manunuzi yote na kukusafirishia uliko. Ya, tuwasiliane kwa Instagram official_Chinduli. Ni text huko official_Chinduli. Basi mimi nita reply na utaniambia unahitaji nini kutoka Kariakoo, tutakufungia mzigo na utakufikia uliko.
500,000 mpaka milioni 1. Karibuni kina mama, karibuni kina baba, jamani, vijana wadada, karibuni jamani.
Ya, kwa sababu Kariakoo is not for beginners. Ya, Kariakoo inaumiza kichwa.
Viwanja hivi vya mchungaji vinauzwa kwa bei ya ofa, ofa kabisa.
Kwa hiyo usipate stress, wewe njoo ni text, mimi
Viwanja vikubwa vyote vimepimwa na wataalamu wa mambo ya ardhi. Njoo kwenye gari yetu, nyuma ya gari letu utaiona ramani imechorwa vizuri kwa mpangilio, na unaweza ukachagua kiwanja alafu usilipie hapa.
nitakufanyia.
Utatuambia lini utakuja kukiangalia kiwanja chako ulichochagua kwenye gari yetu.
Ya.
Njoo kwenye gari yetu, nyuma ya gari kuna ramani nzuri kabisa. Viwanja vyetu vimezungukwa na makazi ya watu. Majirani zetu wote wamejenga nyumba, ni mjini jamani. Bei yake kuanzia 500,000 mpaka milioni 1. Njoo kwenye gari yetu tukugawie fomu ya kwenda kuangalia viwanja. Nyuma ya gari letu utapewa fomu na mchungaji mwenyewe akupe fomu na atakupeleka mwenyewe.
Ya, so hii sasa ndo real definition of Kariakoo.
Viwanja kuanzia 500,000 mpaka milioni 1.
You can see, unaweza ukaona, na unaweza ukaifeel.
Karibuni kina mama, karibuni kina baba, jamani, vijana wadada, karibuni jamani, viwanja vizuri, njoo uwekeze kwenye ardhi.
Ya. Kwa hiyo usipate tabu kuja kufanya manunuzi Kariakoo.
Ardhi haiozi, ni kwa ajili yako wewe na kwa ajili ya kizazi chako, kwa ajili ya ndugu zako baadaye.
Tutume sisi wandewa wa mjini ili tuweze kufanya manunuzi na tukuletee popote ulipo.
Viwanja vyetu kuanzia 500,000, lakini baadaye kuna ukinunua 500,000 utakiuza kwa milioni 50.
Nicheki Instagram official_Chinduli. Aniambie hapo nimeona video yako kutoka YouTube.
Njoo uwekeze kwenye ardhi, njoo kwenye gari yetu tukugawie fomu ya kwenda kuangalia viwanja.
Ya, tutazungumza vizuri zaidi.
Nyuma ya gari letu wiki hii tuna ofa, viwanja kuanzia
Yeah, so kwa tupite kwa huku maana do chaotic. Hiyo ndo Kariakoo. Yeah. Lakini vile vile mitaa hii pia inakaliwa na watu wa bara Asia kwa wingi sana. Wanapatikana hapo. Ndio maana unaweza ukaona Waarabu, Wahindi kwenye hayo magorofa wametamalaki, na Wapersian, watu kutoka Iran wametamalaki. So unaweza ukaona asili ya hayo majengo yalivyo. Sasa hivi yanabomolewa bomolewa baadhi kwa sababu yamechoka, labda pengine na wao wenyewe wameyauza, basi unakuta sasa mbona haendi, unakuta yanabomolewa. Yeah. Unakuta yanabomolewa. Yeah. Lakini pia kutokana na kadhia zile ambazo zilitokea, labda pengine hata unaweza kuona hiyo hapo kadhia ambayo ipo katikati ya jiji. Yeah, so ndio hivyo ambavyo Kariakoo inaumiza kichwa kwa kweli. Kariakoo inaumiza kichwa. Yeah. Nyinyi wenyewe mnaweza mkawa mashahidi kwa yale ambayo yanakuwa yanatokea katikati ya jiji. Yeah. So let's do tupite upande huu kidogo wa zinakoenda huko. Maana du sio poa. Kwa ndio hivyo. Niandikie hapo chini. Unaonaje maeneo haya? Yeah. This is Kariakoo for you. Yeah. This is Kariakoo for you. Ngoja tuvuke tupite pande huu. Yeah. So kama umetazama mpaka kufikia hapa na bado hujasubscribe, hujalike, hujacomment, basi andika hapo chini comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe. Mimi naitwa Navigator Chinduli. Leo nilikuwepo katika viunga hivi hapa kuanzia Uhindini Posta, maeneo ya Kisutu Uhindini mpaka Hapa Msimbazi roundabout. So tukutane katika video nyingine. Ciao.